Mahala hapa, mnajua ni kwa sababu gani nimekuja mahala hapa. Ni kwa sababu ya kula meza la Bwana. Ninajua pastor wangu anamfundisha sana mambo ya meza la Bwana na ni ya muhimu sana. Ninajua anajua na ninajua anapatiana na angepatiana, lakini sijui Mungu alimnenea nini nikuje. Nikaona wacha tu nikuje, kwa sababu ukiona akinenewa ako na uwezo, kwa maana yeye ni ordained. Ako na uwezo wa kumpatia meza la Bwana, ako na uwezo wa kumpatizo. Kila jambo lolote ninafanya anaweza, kwa sababu yeye ni ordained. Bwana asifiwe. Na kwa sababu mimi sikuji hapa ati kwa sababu yeye hawezi, ni heshima yake na heshima ya Bwana nikiwa mbele zenu inafanya nikuwe wapi? Mahala hapa. Na kwa sababu ya hayo ninajua sana, mnajua maana ya kukula meza la Bwana. Bila kurudia maneno, mnajua maana kwa sababu gani tunakula meza la Bwana. Nikisema meza la Bwana, meza la Bwana ni Yesu Kristo mwenyewe alitoa hiyo maneno ya kukula meza la Bwana. Yeye ndiye alianza hiyo mambo. Na alianza na njia gani? Wakati aliona anakaribia kwenda kuondoka hii dunia. Unajua alikuja hapa dunia, alikuwa anapelekana na wanafunzi wake hapa kwa Baba. Lakini alionelea kwamba ni mzuri sasa anene hiyo maneno ya kukula meza la Bwana. Akiondoka akanenea wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Lakini sijui kama hao wanafunzi walijua kwa nini ama walikuja kujua baadaye. Bwana asifiwe. Kwa sababu alianza na kuambia kwamba tutakula mkate pamoja. Tutakula mkate pamoja. Na hiyo mkate si mkate kama vile tunazoea kukula. Kwa maana sio siku ya kwanza kukula pamoja. Alikuwa anakula na hawa, alikuwa anazoea kukula na wanafunzi wake. Lakini siku hiyo sijui alifikiria nini. Aliambiwa na Bwana, hii ni ya muhimu sana kwa sababu itakuwa ikikumbukwa, na ndio tunanena juu yake siku ya leo. Kwa maana Yesu hakufanya kama kawaida, alifanya akimaanisha anafanya nini. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunaheshimu hii mkate wa Bwana kabisa, tunaiheshimu kwa maana Yesu Kristo alifanya akijua anafanya nini. Alikuwa ananena mambo ya kifo zake, anakaribia kwenda. Bwana asifiwe. Naonaga watu hapa duniani, mtu akiaga dunia tunakumbukaga ile maneno ya mwisho alisema nini, na ukasikia tunataka kusikia sana huyu mtu alinena nini mambo ya mwisho wake. Tukasikia alinena hivi na tukaulizana, kwani alikuwa anajua ataenda? Bwana asifiwe. Lakini ni Yesu alikuwa ananena mambo, lakini hao hawakujua Yesu anakaribia kwenda. Lakini alinena akimaanisha hii mambo ifanye, kwa maana itakuwa ikikumbukwa. Hata wakati wa leo sisi hatukuli mwili, hatukuli mkate kama kawaida, hatukuli divai, sijui mpasta anatengeneza nini. Sisi tunatengenezaga hata kama ni juice ama hata ni nini, lakini tukaifanya ni damu ya Yesu Kristo. Hatukuli kama kawaida, kwa sababu hata maandiko inaandikwa hapa. Na tukikula hiyo tuwe tunajua tunamaanisha nini. Yesu Kristo akaambia, tunasikia ya kwamba alitengeneza mkate, akachukua mkate moja, ni mkate mmoja tu, hakuchukua mikate mingi. Tunasikia mkate moja, akakatakata, akasema ya kwamba tukule hii mkate ni kama mwili wangu, na muwe mkifanya hiyo ndiyo muwe mkinikumbuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunakula mkate, nataka siku ya leo, kwa maana ninajua mnafundishwa, usikule kama kawaida. Fikiria mambo ya Yesu Kristo vile alisema na kwa nini alikula hayo. Hebu niangalie mambo ingine alinena kuhusu mkate. Pengine mkate ndio ilikuwa kitu ya kutumiwa mahala pale, kwa sababu kuna wakati tunasikia ya kwamba wakati alipokufa, wakati siku hiyo siku kufa, alisema ninaenda kutengeneza siku tatu nitatengeneza hekalu.
Sijui sasa ndio tunajua Yesu hakuenda kukufa kama wale wengine. Alienda kuzimu na tukasikia vile alishika, vile alifanya kuzimu na vile ilifanyika, na kwa sababu hawa hawakuwa wamejua inaendelea aje hata wa leo. Ndio ninasema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anamaanisha nini wakati ule alipokuwa huku anateremka huko kwa siku tatu. Hiyo siku ya kwanza wakati hekalu ilikatika na akasemekana amekufa. Sasa hapo ndio alijitokeza kama mtu, akakuta watu wawili wakienda walikuwa naenda Emau. Unasikia hiyo hadithi, mnaijua sana. Wakati huu wakienda wakizungumza mambo ya vile ilitendeka, mlijua yule mtu alikuwa anaitwa Yesu, vile alisulubiwa, walifanya wakaenda wakizungumza juu yake. Walikuwa wawili, sasa akaongezeka wakawa watatu. Lakini akauliza, mnanena maneno gani? Ndio walimuuliza, na wewe kwani unakuwa wewe uko peke yake Yerusalemu, wewe haujui hiyo mambo? Hapo Yerusalemu yote watu wanajua hiyo mambo ya hiyo Yesu Kristo tunasema juu yake. Wewe ni nani haujui? Lakini Yesu akajifanya. Bwana asifiwe. Na ndio siku ya leo tunajua mkate ni kitu ya maana sana. Kwa maana wakati alipokuwa anataka kutokuenda kuwawasha, akajifanya atawawasha, akamwambia hebu ingia hapa kwetu tukule mkate pamoja. Bwana asifiwe. Yeye alijifanya kama hataki, lakini wakati aliambiwa akaingia. Tunasikia ya kwamba wakati huo hata yeye mwenyewe hakutaka hawa watu waombee. Yeye mwenyewe ndio alisema ya kwamba hebu tuombee hii mkate. Bwana asifiwe. Na tukasikia ya kwamba wakati walipokula ile mkate walifunguka macho. Wakaanza kuona, hey, na huyu mtu kwani ni wakafunguka macho. Kwa hivyo ukikula meza la Bwana kuna jambo inatendeka ukiwa unamaanisha kuna kufunguka macho. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu alikuwa anataka, Yesu alikuwa anataka kuonyesha ya kwamba na hii mkate tunakula pamoja si ya kawaida, si ile mkate mnazoea. Bwana asifiwe. Na ile mkate haukuwekwa nini? Kuna mahali Mungu anasema ya kwamba na hii mkate, ile mkate mtakuwa mkipiga, hamuweki ile inaitwa nini? Msiweke ile ya kufanya ifure, hapana. Lakini hakumaanisha mambo ya makate, kuna mambo mengine Yesu alikuwa anamaanisha. Lakini wa leo na sisi hatuwekagi hiyo mkate. Mkate unapigwa tu, hata mafuta hatuwekagi mafuta. Sijui kama pastor unawekaga mafuta ukipiga mkate, ni juu yako vile unaweza. Lakini bora si mkate, hatuzungumzi mambo ya mkate wa kawaida. Lakini siku ya leo tukila hiyo mkate, tafadhali sisi unajua kuna watu wanazoea kupeana nini hiyo mkate kila wakati. Mkienda mahali kukula mkate, mkienda masisi mkakula makate, haikuwa si mzuri sana kuzoea hiyo. Lakini Mungu alisema ya kwamba muwe mkifanya hiyo mara nyingi. Inawezekana, lakini tukiangalia sana, ninakwambia kwa nini mambo hayo hatufanyi namna hiyo, hatutaki tuzoee. Bwana asifiwe. Kwa sababu kukula mkate ukiwa haumaanishi, unaweza kuna ile mambo inaandikwa hapa unaweza pata. Badala ya kupata baraka unaweza pata laana. Bwana asifiwe. Na ndiposa sisi hatuzoei kama wale wengine. Tunajua hii ni agano ya Yesu Kristo, na akasema muwe mkifanya hayo ndio mkuwe mkinikumbuka. Hatukuli mkate tu, tunakumbuka ile siku Yesu Kristo. Nataka ujue ya kwamba alikuwa anamaanisha nini, na si mkate wa kawaida. Wakati ule alikuwa, wakati huo huo, wakati walikuwa wanachukua hilo mkate wakule pamoja, ndio akasema na yule atanifanya, atafanya nini? Atakuwa msalati wangu, msaliti wangu. Atatoka wapi? Hapa. Msaliti wa Yesu. Na hakujua.
Kwa maana wao wote watu wa nyinyi mko wazuri sana, mnapenda pasta wenu. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alipokuwa akisema, na yule alisaliti ako mahala hapa, na akasema ya kwamba naye akifanya mambo haraka haraka, ndio Judas wakati huo ndio naye anachukua mkate akule. Hapo hapo akaigiwa na kitu kingine baya sana. Ndiye alitoka hapo hapo, hakukuwa anakaa na hao tena. Alitoka na akaanza hiyo shughuli ya kumsulubia msalabani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo mkate ndio ilifanya hata hao wanafunzi, hata Petro akasema ya kwamba na mimi Yesu, wale wengine wakikusaliti mimi sitafanya hayo. Akaambia na Yesu, wewe kuku ikiwaka mara ngapi utakuwa ukinikana, kwa maana mimi najua wewe hauna nguvu. Lakini akasema hapana, hapana. Bwana asifiwe. Isipokuwa Yesu alipo, yani tunaona ya kwamba ile mkate si ya kawaida. Kuna wale walishikwa wakafanya ile, alisema haraka, fanya haraka, kama ni maovu fanya haraka. Lakini kuna wale roho alishika roho kama wale wanafunzi wake akina Petro. Hata kama alisema ya kwamba mimi simjui huyu mtu, lakini baadaye alikuja kulia, kwa maana Mungu alikuwa anashika roho yake. Kwa hiyo tunajua, nataka ujue ya kwamba kukula hii mkate si mambo ya kawaida. Hatufanyagi mambo ya kawaida. Bwana asifiwe. Na tena tena, hata kama mnazoea na pastor anazoea kumpatia, mjue hii si mambo ya kawaida. Alijua ya kwamba siku ya leo ataniita, nilianza kwangu, tuwe tukuje tukule mkate pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninajua hii si mambo ya kawaida. Mimi nasemaga hatufanyagi kwa sababu tunaogopa. Na tunaogopa kwa sababu gani? Hebu tusomee Wakorintho wa kwanza 11. Wakorintho wa kwanza 11:27. Kwa nini tunaogopa hii mkate sana? Kwa nini hatuzoei? Nani atanisomea hii? Nani huyu atanisomea Wakorintho wa kwanza? Nani atasoma? Ama nijisomee mimi mwenyewe hapa Biblia hii. Oh, basi, oh, asante Mungu hata mimi sikuona hii. Kumbe mnabarikiwa hivi. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba kwa hivyo mtu yeyote aliye mkate huu awe huu auwe au kukinywa kikombe hizo za Bwana isiyostahili atakuwa na hatia na dhambi juu ya mwili na damu ya Bwana. Bwana asifiwe. Yeah. Hiyo ndio sasa tunaogopa sana kukula mwili bila kufikiria. Bila hatuna yani tukiwa sisi tunakula tu kwa sababu ya kawaida, kuzoea. Kwa sababu inasemekana kwamba kwa Kiingereza ninaandika kwamba mtu yeyote anaweza kula na kukunywa damu ya Yesu Kristo, kukula huu mkate na kukunywa hiyo divai. Divai inasimamia damu ya Yesu Kristo, mkate unasimamia mwili wa Kristo. Bila na kuzoea na kuwa careless, anaweza shikwa na hii mambo. Bwana asifiwe. Hebu soma, endelea hapo pengine mpaka 23. Anampasa mtu aliyesijua mwenyewe kabla ya kula mkate na kukinywa kikombe. Ehe, endelea. Kwa maana mtu yeyote aliye na kunywa
Kwa maana mtu yeyote alaye na kunywa pasipo kutambua mwili wa Bwana, hula na kunywa hukumu juu yake mwenyewe.
Bwana asifiwe. Hiyo kujihukumu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inasemekana ya kwamba ukinywa hiyo kikombe hata watu wengine wanakuwa wadhaifu kwa mwili. Bwana asifiwe. Ninakuja kujua ya kwamba kukula mkate ni kama wakati tunawekea shamba fertilizer. Bwana asifiwe. Shamba ikiwekelewa fertilizer, maana mambo gani inaonekana? Hata Mungu akinyesha mvua kwa shamba, inamea hata magugu, inamea hata shonge, inamea vitu mzuri, viazi inamea, mahindi inamea, na hata vile vibaya yote inamea. Kwa hivyo wakati tunakula mkate tukiwa sisi tuko watu wabaya, kile inaonekana ni utakuwa mbaya zaidi. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tunakaa na hawa watu lakini hawajui. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anafanya dhambi. Na dhambi si kusema ni dhambi gani, lakini hawa yeye mwenyewe alikuwa anajua. Wakati tulipokuwa tunakula mkate, nikaambiwa na Bwana, kabla akule mkate, muingize kwa ofisi, umwambie kwa jambo hii na hii na hii ulitenda, aidha utubu, kwa maana Mungu hafurahishwi na wewe. Bwana asifiwe. Nilienda, lakini alitubu kama mchezo, na Mungu akatazama. Unajua Mungu anatazama moyo wako, hatazami nini? Hatazami vile unajifanya, anatazama moyoni mwa Reverend iko namna gani. Na aliharibika mara tatu. Hata waleo anaanza kuamuka anashindwa, anaanza kuamuka anashindwa. Bwana asifiwe. Na mimi sikujua alikuwa anakula pesa ya kanisa. Tena alikuwa anapatiwa tithe anakula. Alikuwa anapatiwa na treasurer huyu yuko hapa, alikuwa treasurer wangu, kampatia pesa alipe. Akakataa. Akakula. Mungu akaniambia, enda kabla akule mkate huu umwambie hii na hii na hii anafanya. Unajua kwa nini nilimwambia haya? Ni kwa sababu niliota ako na damu nyingi kwa mikono yake. Nikauliza, na huyu kwa nini ako na damu? Mungu akaniambia ni kuua watu wale anaua. Nikamuuliza, anauaje? Na huyu ni mtu mwaminifu, ni mtu wangu wa kanisa. Anauaje? Akaniambia wakati wowote, na ujihadhari sana, wakati wowote unaambia mtu maneno ya hii kanisa ama mahali huko, na wewe unaishi hapo, wauondoki, lakini hautaki mtu mwingine akuje. Nitaburia ikaraga munyu-inĩ. Bwana asifiwe. Sasa Mungu afurahishwe na hii, anaona umuaje. Mtu akiingia kanisa unamwambia maneno ya kanisa, lakini wewe huendagi kuja uondokaji kwa kanisa. Unajifanya mwaminifu sana, lakini Mungu akiwa mbinguni anakuona. Bwana asifiwe. Hiyo jambo tu Mungu akaniambia kabla ukule mkate, enda muulize hiyo maneno. Nilimuuliza tukiwa wawili tu. Lakini alijifanya anafanya nini na lakini Mungu aliangalia roho yake. Kutoka wakati tukule hiyo mkate, mambo ya kiroho iliisha kabisa. Bwana asifiwe. Iliisha hata waleo nazungumza juu yake. Iliisha. Anajaribu kunenewa na Bwana, lakini akaona aibu, akasema, akaenda kutafuta watu. We, wawajirire tuthi kuri reverend. Na niye aliambiwa. Kaambia wewe enda tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kitu hatuzoei, ni kitu tunaona ni kitu inaweza letea mtu shida. Bwana asifiwe. Na tena tukasikia ya kwamba ukisoma hapo tu inasema ya kwamba ati ukikula hii mkate, Careless, kuna ile mambo inaweza kukuletea. Ukiwa careful, kuna ile mambo inaweza kukuletea mazuri. Ukiwa careless, kuna yale tena ile mambo inaweza kukukuta. Unaweza gonjeka mwili, unaweza kuwa mdhaifu kimwili, basi kiroho, kimwili. Bwana asifiwe. Nilikuja kujua ya kwamba hii mambo tunafanya practical inaingia mpaka, ukiamini inaingia mpaka mwilini mwako. Mimi mafuta ya kwanza niliwekwa nikiwa minister wa kanisa, nilikuwa tu mshirika. Akibishop akaona ni mzuri huyu mama, tumweke hii mafuta. Nilikuwa nimekonda sana, sikukuwa na glory ya Bwana. Bwana asifiwe. Lakini wakati nilimwagiwa mafuta, sijui iliingia ikaingia mpaka mwilini mwangu. Bwana asifiwe. Hata kama sijajipaka mafuta, naonekana niko na mafuta. Si kwa sababu Mungu ananena, na akinena anamaanisha ananena nini. Kwa hivyo wakati kama huo tunakula mkate, mimi najua kuna mambo inaweza tendeka kwako. Kama uko na magonjwa, ambia Mungu, kwa maana Mungu anakujua. Nikila hii mkate, Baba nisaidie, niondolee hii shida. Atakuondolea. Mungu aminifu. Bwana asifiwe. Kwa maana unamaanisha ni nini unafanya. Unamwambia mkate, tukikula mkate ni kama fertilizer. Kama uko na ubaya, ile mambo itashibuka, utakuwa mbaya zaidi. Kama uko na mzuri, utaendelea kuwa mazuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya hayo, ninajua mnafundishwa sana na pastor mambo ya mkate, lakini nataka kumwambia hiyo maneno si maneno ya kawaida. Hii hatufanyangi sisi kama kawaida. Tunafanyaga tukimaanisha. Na si vizuri kukosa kukula mkate. Kwa sababu naona tukizungumza, nikifundisha watu mambo ya mkate, mtu anasema, acha niende. Unaenda wapi? Wewe tunajua wewe si mzuri. Bwana asifiwe. Kwani unaenda wapi? Sikusema wewe unakuja kutusindikiza mumagaradia. Tukienda safari wewe ni mtu wa kutumagaria tu. Kuna mahali unaenda. Kwa hivyo ni lazima uwe, ukisikia leo pastor akitangaza kuna meza la Bwana, anza kujitakasa. Hata wakati ule tulikuwa hatujui jambo, tulikuwa tunaambiwa na akibishop, saa hiyo ninakupatia dakika moja. Tafuta yule hamsikilizani na yeye saa hii mzungumze. Anza kuomba Mungu akutakase, hata kama kuna mtu broti hamkusikilizana na yeye. Wewe kwanza ujitakase, wachana na yeye. Ukijitakaza yeye atajisumbua yeye mwenyewe.